بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يرزقنا علما نافعا ويفقه في الدين بإذن الله تبارك وتعالى وعلما نافعا. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharh kitabu Adabul Mashi ila Salah, na tunaendelea katika kuangalia hii kauli tuliyosema jana kwamba wanyama wanatolewa zaka, haitowajibika kutoa zaka. Wako namna tatu tumesema, sio haitowajibika kutoa zaka, wako namna tatu, na tukamtaja ngamia huyu na tukataja namna ya kutoa zaka ngamia, kwamba wakifikia watano unatoa mbuzi mmoja, na wakizidi wakifika 10 utatoa mbuzi wawili. Tukaenda mpaka wakifikia, tukasema mpaka wakija wakifikia yani 25 anatoa binti makhadhi. Binti makhadhi tukasema huyu binti makhadhi ni jike ambaye kashatimiza mwaka mmoja, anaingia wa pili, anaingia mwaka wa pili. Kaitwa hivyo kwa sababu mama yake pale anakuwa mwenye mimba, ni mahadhi maana yake. Leo tunaangalia dalili ambayo inajulisha hayo. Anasema yadullu lihadha Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala, ambaye mtunzi wa sharh, anasema yadullu lihadhihi alfaraid, inajulisha faradhi hii, yani ugawaji huu wa zaka, fi zakati al-ibli, katika zaka ya ngamia, na muhusu ngamia tu, allati dhakara Sheikh, ambayo ameitaja Sheikh hapa, ambayo tuliosoma jana hiyo, tangu juzi tunaisoma hiyo. Inajulisha hayo hadith Anas ibn Malik, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Allah mwenye radhi, fi sahih al-Bukhari, ipo katika sahih al-Bukhari kama tulivyosema jana katika rakamu 1454, anna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kwamba hakika Abu Bakari radhiyallahu anhu, Abu Bakar Siddiq, kataba lahu, alimwandikia yeye huyu Anas huyu, alimwandikia yeye hadha alkitabu, hichi kitabu, lamma wajahahu, zama alipompeleka yeye ila al-Bahrain, Bahrain, alimwandikia hivi: bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Allah arrahmani, Allah mwingi wa rehma, arrahmani, Allah mwingi wa rehma, arrahim, mwenye kurehemu. Hadhihi faridhatu sadaqa, hii faridha ya sadaka, yani zaka, allati faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambayo amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ala almuslimina, juu ya Waislamu, wallati amara biha, na amara Allahu biha, na ndiyo faradhi ambayo ugawaji ambao ameamrisha Allah ugawaji huo Rasulullah, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kama amrisha hivyo. Faman sa'alaha min almuslimina, basi atakayeuliza katika Waislamu, ala wajhiha falyutiha, juu ya namna ya ugawaji wa zaka basi mpe. Waman saala fawqaha fala tu'ti, na yule atakayeuliza juu ya mambo hayo basi usimpe hii. Akamwambia hiyo waraka wenyewe umeandikwa fi kulli 24, katika kila 24 min al-ibli, katika ngamia, fama dunaha, na waliokuwa chini ya hao, min al-ghanami, basi atatoa mbuzi mmoja. Wakipitiwa na mwaka, lakini katika hesabu kuanzia watano maana yake mpaka kufikia 25, 25 ila 24 min al-ibil. Wa min kulli khamsi shatu, na kila watano utatoa mbuzi mmoja. Fa idha balaghati 25, watapofikia 25 ila 35 mpaka 35, fa fiha bintu makhadhi, basi ndani yake atatolewa bintu makhadhi. Na bintu makhadhi tumesema huyu ni yule ambaye kashatimiza mwaka mmoja anaingia wa pili, ndio atatolewa hivyo. Untha, tena jike, bintu makhadhi untha atatoa jike. Fa idha balaghati 36, watapofika 36 ila 45 mpaka 45, fa fiha, basi katika ngamia hao atatolewa bintu labun untha. Bintu labun yule ambaye alotimiza miaka miwili anakwenda watatu, untha, lakini jike vile vile atatolewa, sio dume.
Fa idha balagat 46, wakifika 46 ila 60, mpaka 60, fafiha hiqqa, basi ndani yake atatolewa hiqqa. Hiqqa ni yule ambaye kishatimiza miaka mitatu anaingia wanne, ndio atatolewa huyu. Anaingia mwaka wa nne, na ameitwa hivyo kwa sababu anastahiki yeye tena kubebewa mizigo na tayari kuweza kupandwa na dume, dume kuweza kupandia, ndio kaitwa hivyo hiqa. Kwa hiyo hawa wakifika kuanzia 46 mpaka 60 basi atatolewa hiyo hiqa taruqatil jamali, ambaye anaweza kupandwa na dume. Fa idha balaghati wahidatu wa sitina, wakifikia 61 ila 75 mpaka 75, fa fiha jazaa, hapo atatolewa huyu jazaa. Na huyo jazaa ambaye kishatimiza mwaka miaka minne anakwenda watano, huyo jazaa atatolewa huyo jazaa. Fa fiha jazaa jazaa. Fa idha balaghati, yani watapofikia yani 76 76 ila 90 mpaka 90, fa fiha binta labuni, basi katika hao watatolewa binta labuni wawili, binta labuni wawili. Maana yake wale waliotimiza miaka miwili wanakwenda watatu, lakini wawili wote majike watatolewa hapo, zaka yake itakuwa. Fa idha balagat ihda wa tis'in, wakifika 91 ila 20 wa mi'ata mpaka 120, fa fiha hiqqatani, basi ndani yake watatolewa hiqqatani, hiqqa wawili ambao washatimiza miaka mitatu wanakwenda wanne, ndio watatolewa, ambao taruqatal jamali wanaweza kupandwa na dume. Fa idha zadat, watapozidi ala 20 wa 100 120, fa fi kulli 40, basi katika kila 40 bintu labuni atatolewa bintu labuni, yeye atatolewa huyu ngamia ambaye jike kishafikia kishatimiza miaka miwili anakwenda watatu, ndio atatolewa huyu. Wa fi kulli khamsina hiqa, na katika kila 50 watatolewa hiqa mmoja, yani waliotimiza miaka minne anakwenda watano. Wa man lam yakun lahu illa arba, na yule ambaye atakayekuwa hana isipokuwa arba min al-ibli, ngamia wanne tu, falaisa fiha sadaqa, basi ndani yake hapo hakuna zaka itakayotolewa, illa an yashaa rabbuha, isipokuwa atapotaka yule mwenye kumilika akaamua kutoa hakatazwi, lakini kiwa kisheria kiwajibu yeye hawajibiki kutoa zaka, lakini akitaka kufanya kujitolea apate radhi za Allah tuna kutaka fadhila kutoka kwa Allah, basi hakatazwi. Fa idha balagat khamsan min al-ibli fa fiha shatun, na wakiwa watano katika ngamia basi ndani yake atatolewa mbuzi mmoja, mbuzi mmoja tutatolewa. Huu ni ugawaji wa ngamia, sadaka ya ngamia ndio tuloelezea tangu jana, na hapa tulimalizia dalili. Hii ni hadithi ambayo iliyojulisha ugawaji ule ambao Sheikh aliutaja huku mwanzo tuliposoma mwanzo kwamba katika wa kwanza akamtaja huyo zaka yake, akasema wakifikia watano atatoka shatu kama alivyosema mbuzi mmoja, wakifika 25 atatoka binti makhadhi huyo kama ilivyo hapa. Sasa hapa tumesoma leo ni dalili ambayo iliyojulisha haya, kwa sababu tujue kama Sheikh Muhammad ibn Wahhab alipotunga haya hakutoa katika akili yake tu akayasema haya maneno, isipokuwa akayatoa katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo Abubakari alimwelekeza, alimwandikia barua Anas, alimwandikia haya akaenda Bahraini ili ugawaji uwe hivyo, na yeye ikapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema akafaradhisha Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio alimuelekeza, akamwelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ndio ugawiwa. Kwa huu ni ugawaji wa ngamia, na inshallah taala kesho tutakuja kuangalia ugawaji wa ng'ombe, ng'ombe na namna yake, na vile vile mbuzi na kondoo ambao ghanamu wanaitwa wote mbuzi na kondoo kwa namna yao vile vile hao. Hadha tutaishia hapa inshallah taala mpaka kesho tutakuja kuendelea katika kuangalia hiyo mambo ya sadaka ya ng'ombe. Akasema namna tatu. Namna ya kwanza ndio ngamia tumemaliza. Kwa hiyo dau thani na una namna ya pili ndio hiyo ya bakara. Inshallah hiyo tutakuja kuangalia kesho biidhnillah tabaraka wa taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Na tunahimizana ndugu zangu kufuatilia hizi darsa, lakini naona sasa siku hizi hakuna mtu anayezitaka kabisa tena, hakuna kabisa. Shukran lakum wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum wa hayakumullah.